Imekuwaje kocha?
Game ilikuwa very tough, ilikuwa ngumu, sio rahisi, lakini Mungu yuko nasi. Vijana wamejituma kadri ya uwezo, basi tukapata results. In 10 minutes tumegeuza table. So
Unazungumziaje vijana wako wamekuwa chini kidogo, mentality yao imekuwaje mpaka kwa ushindi?
hivi ndio football. Football huwezi kucheza 90 minutes wewe unashambulia tu, hakuna. Kuna muda lazima kuna watu wanakuwa juu, wanakuwa chini. Hatukuanza vizuri sana. Hata second half ndo kidogo tulianza kuamka baada ya kufanya hizo substitute. So nawashukuru sana vijana, wachezaji wangu wa Bandari wamejituma kadri ya uwezo wao na tumepata ushindi na Mungu katujalia tumepata ushindi.
Coach, statistics yangu inapata kona tisia wala mkafunga kona mbili.
Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Chances zimekuwa sita, wao pale tu moja akafunga.
Ndio. Ndio.
Alafu baada ya kufungwa ndio kwa change game.
Ndio.
What happened?
That is football. Football inakuwa hivyo. Wakati mara nyingi unafanya makosa ndio una realize kama umefanya makosa, ndio baadaye unabidiika. Unaona, kwa hiyo football inakuwa hivyo. Hata sisi tunaenda away vile wanavyofanya hawa ndio pia sisi tunafanya. Tunaweza tukapata kona nyingi lakini hatuwezi kuzitumia. So na imani ni vitu ambavyo tutajidi kujifunza, tuwafunze vijana wetu ili wazidi kuimarika. Lakini vile ilikuwa wamefanya, sisi hatukuridhika sana na kupoteza hizo chances. So tutazidi kuwork ili tupate results.
Lakini ingekuwa kwa namna hii ingekuwa matumaini because the way you play today, everybody has been impressed.
Na wata impress zaidi kwa sababu kitu kimoja tu, ule umoja na nguvu, na pia CEO wetu anatusukuma sana, anatupatia morale. So na imani tutafanya vizuri zaidi ya hivi.
90 minutes umetumia mzuri kabisa, you didn't want to lose hope.
Kabisa kabisa, na ndio hivyo, ndio maana tunafanya mazoezi kwa muda mrefu ili makusudi tucheze mpaka dakika za mwisho. Football ni dakika 1 mpaka 100 kama karibu na 20 ama 90. Usijaribu kupoteza time ama usijaribu kuona mpira umeisha ndipo ukakata tamaa, kwa sababu sisi tungekata tamaa tusingepata results.
Next game.
Next game tunaenda away na Tusker.
Mipango sasa kuanzia hapo
Mipango tutaipanga vizuri. Sasa wacha tutulie kwanza kwa sababu tumemaliza mechi hii mechi ya leo tunatulia, alafu tupange mipango sasa kufuata Tusker.
Tumeanza vizuri, labda tutarajie majembe mapya kuanzia labda lini?
Sasa hapo ndo mtacheka. Maana majembe tunayaleta kusema kweli. So mashabiki wetu wa Bandari watu support kama wanazidi kusupport, wapya tu. Oh, si mnalalamika mbele? Mtakuwa sasa mnakuja kule hali mnafurahika. So hamna shida. Tutatengeneza kila kitu kiwe vizuri.
Mechi ijayo watakuwa labda?
Mungu akipenda inshallah.